Wadau wetu wa mradi wa Wadada Center, niko hapa tena kuwakumbusha ya kwamba Jumamosi hii tutaendelea na utaratibu wetu wa kukutana wadau wote ambao tunafanya kazi pamoja kupitia mradi wa Wadada Center, wafanyakazi wa kazi za nyumbani pamoja na waajiri, hata wadau wengine ambao wangependa kuhudhuria kwenye community yetu. Ni platform nzuri sana ambayo tunaangalia kwa undani namna ambavyo sekta hii inaweza tukaiboresha zaidi. Lengo la kuanzisha ni ili wasichana na wanawake ambao hawajaanza kujijenga kiuchumi, wanahitaji kuanza kutafuta mitaji ili waweze kuwa wajasiriamali na kwenda kufanya mambo yao, wapate sehemu ya kuanzia.
Hawataji hela, hawataji kitu kingine chochote, mahusiano. Kwa hiyo jamani mabosi, mnataka wadada wakae kwenu muda mrefu, tengenezeni mahusiano mazuri nao.
Tukasema mawasiliano ni ya pande zote mbili. Kukiwa na barrier, kukiwa na changamoto za mawasiliano, ndio hiyo unaambiwa leo upige maharage, message unaipata saa 12.
Mimi nawasihi mabosi zangu, mabosi wote wanaokuja kwenye hii foundation wanahitaji wawe na moyo wa huruma, pia wawe wavumilivu.
Promotion ambazo wadada ambao wamefanya vizuri wanapata promise ya kuongezewa mishahara wakimaliza mkataba.
Na wewe habari njema kwako, si ulikuwa traditional? Sasa utakuwa traditional plus. Sasa hivi tuna nani mpya inaitwa traditional plus ambayo mshahara wake ni 150,000. Lakini ushuhuda wa yule dada ndio maono halisi ya huu mradi wetu. Anasema mwenyewe alikuanzia, amemjengea mama yake na yeye mwenyewe sasa hivi anajikusanya, lakini alianza traditional akafanya bidii, sasa hivi yuko kwenye smart.
Usiangalie background yako, watakufikiriaje, watanionaje. Ah, huyu Anita anafanya kazi za ndani. My friend, wewe ndo unaingiza pesa, sio wao.
Nashukuru kwa katika hichi kituo chenu, nimepata experience ya kwanza ambayo imekuwa nzuri. Nimepata mdada ambaye anajielewa, anafanya majukumu yake na kuwa comfortable hata kuendelea na majukumu yangu. Hata ukipata safari unakuwa huna wasiwasi kwamba nyumbani kuna mtu ambaye anaeleweka.
Na mwenyewe anafahamu sijawahi kuchelewesha mshahara wake, na hakikisha kwa sababu huduma anayoifuata anayoitoa sio sawa na wale wasichana wa mtaani ambao tukua mtu kama unamchukua ya.
Kwa hiyo karibuni sana wadada, mabosi pamoja na watoto, Jumamosi hii ya tarehe 26.